Karibu mpenzi mfuatiliaji wa Music Life TV. Leo tumekuandalia somo kuhusu Circle of Fifth au mzunguko wa tano. Na somo hili litaletwa kwako nami Mwalimu Ayubu Romad Rwegasila, mwalimu wa mziki na mpiga kinanda. Kabla tujaanza somo letu la leo, karibu uweze kubonyeza alama ya subscribe hapo chini na kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapokuwa hewani. Lakini pia karibu kulike, kucomment na kushare ili mafunzo haya yaweze kuwafikia watu wengi zaidi. Circle of Fifth ndio hii hapa ambayo tunaona katika mchoro hapa. Nadhani unaweza ukawa sio mara yako ya kwanza kuonana nao, lakini umekuwa umejiuliza sana, huu ni mzunguko gani, unafanyaje kazi, unaundwa na nini na kadhalika. Leo katika somo letu tutajifunza kuhusu Circle of Fifth, na muhimu kufahamu katika somo la leo, kwanza mzunguko wa tano, Circle of Fifth yenyewe ni nini, lakini pili tutasoma muundo wa mzunguko wa tano au Circle of Fifth, lakini tatu tutasoma uhusiano wa funguo kuu na funguo ndogo, major keys na minor keys kwenye mzunguko wa tano. Lakini itakayofuata sehemu ya nne tutasoma jinsi ya kusoma mzunguko wa tano, jinsi ya kusoma mzunguko wa tano. Na sehemu ya mwisho ambayo ni ya msingi zaidi tutasoma matumizi ya mzunguko wa tano, matumizi ya mzunguko wa tano. Circle of Fifth, mzunguko wa tano. Mzunguko wa tano ni dhana muhimu katika nadharia ya muziki inayowakilisha uhusiano kati ya noti zote 12 katika mizizi ya kromatiki pamoja na sahihisho zao za funguo zinazohusiana. Ni dhana muhimu katika nadharia ya muziki inayowakilisha uhusiano kati ya noti zote 12 za mizizi ya kromatiki. Inaitwa mzunguko wa tano au Circle of Fifth kwa sababu unaposonga mbele kwa mwelekeo wa saa, kila ufunguo uko umbali mwingine kwa tano kamili kwa intervali tano. Inaitwa mzunguko wa tano kwa sababu unaposonga mwelekeo wa saa, kila ufunguo uko umbali na mwingine kwa tano kamili au kwa intervali tano, kama ambavyo tunaona hapa. Hii ndo Circle of Fifth. Kutoka hapa mpaka kuja hapa utakuta pana intervali 5 5 5 5 5 na kadhalika. Au kwa lugha rahisi maana ukitoka hapa ukienda kwenye so yake ndo unakuta ufunguo unaanza. Ukitoka G ukienda kwenye so yake do re mi fa so, ukifika kwenye so unakuta ndo ufunguo unaanza. Ukitoka kwenye D ukitaka kwenda kwenye A unakuta kwenye so yake ndo ufunguo unafanyaje? Unaanza. Kwa hiyo zimeachana kwa intervali 5 5, ndio maana inaitwa mzunguko wa tano, Circle of Fifth au mzunguko wa tano. Muundo wa mzunguko wa tano. Muundo wa mzunguko wa tano. Muundo mzunguko umegawanyika katika sehemu 12, kila moja ikiwakilisha moja ya noti 12 katika mizizi ya kromatiki. Sehemu hizi zinahusiana na funguo 12 kuu na funguo 12 ndogo katika mziki. Kwa mzunguko wa tano ambao tunasoma una sehemu 12 ambao kila moja inawakilisha noti 12 za mzizi wa chromatic, na kuna 12 kuu pamoja na 12 ndogo zake. Kuanzia juu ya mzunguko nafasi ya saa 12 tunaanza na major C ambayo haina sharp wala flat, na mzunguko unaposonga mwelekeo wa saa, kila ufunguo unaongeza sharp moja zaidi kuliko uliopita, kama tunavyoona hapa. Kwa mzunguko wa saa hapa tunaanza na C ambayo haina sharp hata moja, lakini tunavyozidi kwenda kwenye hizi funguo kuu tunakuwa tunaongeza sharp kila moja, tunaongeza sharp sharp na kuendelea mpaka tunakuja kurudi tena kwenye nini? Kwenye C tena. Lakini pia kusogea kuzunguka kwa mwelekeo wa saa funguo kuu kuanzia kwenye C major, Hakuna sharp wala flat. Ukisogea kwa mwelekeo wa saa, kila ufunguo unaongeza sharp moja kwenye sahihisho lake. Na ndio tumeshaona kwenye mzunguko hapo. Ukianzia C major utakuja G major sharp moja, D major sharp mbili, A major sharp tatu, E major sharp nne, B major sharp tano, F major sharp sita, D flat major sharp saba na kuendelea kama ambavyo ipo hapo pia. Lakini kinyume cha mwelekeo wa saa, funguo ukisogea kinyume cha mwelekeo wa saa kutoka C major, kila ufunguo unaongeza flat moja kwenye sahihisho lake. Unaongeza flat moja kwenye sahihisho lake. Na utakuta ukianzia C major, ukienda kushoto unaongeza flat moja kwenye F. Ukienda kwenye B unaongeza flat mbili. Ukija kwenye E flat major unaongeza flat tatu. Kwenye A flat major flat nne. Kwenye D flat major flat tano. G major flat sita. Hali kadhalika C flat major inakuwa na flat saba. Na mchakato huu unawakilisha kushuka kwa tano kamili au kupanda kwa nne kamili, kama tunaona hapa. Kwa hiyo tukitoka kama tunaenda kushoto anticlockwise au kinyume cha saa, mwendo wa saa, tutaanzia hapa kwenye C major haina sharp, lakini tukirudi kunaongeza flat moja hapa kwenye B flat inakuwa flat mbili, flat tatu kwenye E flat major, hali kadhalika flat nne kwenye E flat major na kadhalika. Naomba nielezee vizuri sentensi hapa ya mwisho. Mchakato huu unawakilisha kushuka kwa tano kamili au kupanda kwa nne kamili. Kwa kwenye kinyume tukienda kinyume nyume, maana tunapunguza tano kamili, na ndio maana unaitwa kiujumla mzunguko wa nini? Cycle fifth yote. Na tukienda mbele tunaongeza tano kamili, tukirudi nyuma tunapunguza tano kamili, tukienda mbele tunapunguza, tunaongeza tano kamili. Na ndio maana hapa ameandika kwamba ukiwa unapanda, ukisema unapanda kutoka kwenye hapa kwa kurudi kinyume nyume, unakuwa unaongeza 4 4 4 4 kama utarudi kwa kinyume nyume. Au kifupi naweza kusema ukitoka hapa kwenye C major unarudi kinyume, unaenda kwenye do, unaenda kwenye fa yake unakuta ipo F, kwenye fa yake unakuta ipo B flat major, kwenye fa yake unakuta ipo E flat major, kwenye do re mi fa, do re mi fa, yani interval ya 4 kama utakuwa unaongeza. Lakini kama utapunguza itabaki kuitwa mzunguko wa tano vile vile. Na ndio maana kuna baadhi ya nakala za muziki zimeelezea hii kama cycle fourth au cycle fifth, kana kwamba kama utatoka kwenye C kwa kinyume nyume ukiongeza, inamaanisha ukiwa unarudi kinyume nyume kote utakuwa unaongeza kwa 4 4, na itakuwa inaitwa cycle of fourth au mzunguko wa 4. Lakini kama utaenda mbele kwa kuongeza 5 5 au kwa kurudi nyuma kupunguza 5 5, inamaanisha itakuwa inaitwa cycle fifth au mzunguko wa tano. Kwa hiyo kutana na makala imeandika kwamba ni mzunguko wa 4 au cycle fourth, usichanganyikiwe, ni kitu kile kile, ni katika kuelezea tu au katika kufikisha nadharia hii. Funguo ndogo zinavyohusiana na funguo kuu katika cycle fifth au mzunguko wa tano. Funguo ndogo zinavyohusiana na funguo kuu katika cycle fifth. Kila ufunguo kuu au major key una funguo ndogo inayohusiana ambayo inashirikiana na sahihisho ile ile, lakini inaanza kwenye noti tofauti. Funguo ndogo zinapatikana tatu ndogo semitoni chini ya ufunguo kuu husika. Kwa mfano, ufunguo mdogo wa C major ambao haina sharp wala flat ni A minor. Vivyo hivyo ufunguo mdogo wa G major sharp ni E minor na kadhalika. Funguo hizi za ndogo mara nyingi huoneshwa ndani ya mzunguko, mara nyingi kwa fonti ndogo au pete tofauti inayowakilisha uhusiano wao na funguo kuu. Katika hii cycle fifth tutaona hapa kuna funguo major keys na minor keys. Na ukifuatia katika masomo yetu, kama umekuwa mdau kufuatia masomo yetu, kwa lugha rahisi tulikuwa tunasema key ya kila ufunguo, kwa mfano major keys zote flat and sharps, minor key zake zinakuwa zimeanzia kwenye interval ya tatu nyuma kutoka kwenye ufunguo unapoanzia. Au kifupi tunakuwa kwa lugha rahisi tunasema imeanzia kwenye la. Kwa hiyo kila ufunguo major key una minor yake, una ufunguo wake mdogo au minor ambao unakuwa unaanzia kwenye la ya ufunguo huo major. Kwa mfano kama kwenye C major key utakuta yenyewe ikiwa inachorwa inaweza ikawa pia minor key A, kwa sababu ukienda kwenye do re mi fa so mpaka kwenye la, ukifika kwenye la ya ufunguo C unakuta ndo ipo A pale. Kwa hali kadhalika kama F itakuwa ina minor ya nini? Ya D minor key, itakuwa zinaendana. Kama ni G inakuwa ina minor ya E. Hali kadhalika kama ni D inakuwa ina minor ya B, kana kwamba kwenye la ya ufunguo dada unaikuta B ndo ilipo. Na hizi minor keys kwa kuelezea kidogo kulingana na mafunzo ambayo tumekuwa tunayatoa ni kwamba zipo sawa na ufunguo ule wa kawaida, lakini zenyewe zinaanzia la, mara nyingi zina namna yake ya kuimba, zinaishia la vile vile. Na chini ya mafunzo hayo tutaweka vizuri, tutaweka linki ya somo la minor key ili uweze kuzipitia kwa undani zaidi, uweze kuona namna zinavyotumika, aina zake, aina za minor key na jinsi ambavyo zinapangiliwa katika utunzi wa muziki. Kwa kila ufunguo major una minor key yake kama tunaona hapa. C ni A, kana kwamba kwenye la, si ndio hivyo? G ni E, D ni B, A ni F sharp, E ni C, zote hizi ni minor. Kwa hiyo kwenye cycle fifth utaweza kuhusianisha funguo hii ambayo ipo kwenye mzunguko wa nje itakuwa ni major key, lakini ambayo ipo kwenye mzunguko wa ndani huwa inakuwa ni minor key au ni funguo ndogo. Jinsi ya kusoma mzunguko wa tano. Jinsi ya kusoma mzunguko wa tano. Pete ya nje ya mzunguko wa tano mara nyingi huonesha funguo kuu kuanzia C major juu na kusogea kwa mwelekeo wa saa au kinyume cha mwelekeo wa saa. Kwa pete ya juu huonesha funguo kuu, lakini pete ya ndani au wakati mwingine pete moja ikiwa inatumika kwa zote huonesha funguo ndogo. Pete ya ndani huonesha funguo ndogo. Funguo ndogo zinafuata muundo sawa wa sharp na flat kama funguo zao kuu, lakini zinaanzia noti tofauti. Noti ya tatu ndogo chini, ambayo kwa lugha rahisi nimesema inaanzia la kwenye zile solfa notation. Kwa kuta ndio njia ya kusoma hizi ni major keys au ni funguo kuu, ambazo ni funguo kuu zinahuwa zinahusisha zote ni flat pamoja na sharp, lakini zote hizi flat na sharp zina minor key zake. Zina minor key zake. Kwa utakuta hizi major keys ipo hapa 12, zote zina minor keys 12 kama ambavyo inaonekana kwenye cycle of fifth. Matumizi ya mzunguko wa tano. Matumizi ya cycle of fifth, matumizi ya mzunguko wa tano. Ya kwanza ni marejeo ya sahihisho za ufunguo. Mzunguko wa tano unatoa njia rahisi ya kubaini idadi ya sharps au flat katika sahihisho za funguo. Kusogea kwa mwelekeo wa saa kunaongeza sharps na kusogea kinyume cha mwelekeo wa saa kunaongeza flats. Kwa hiyo inatusaidia kurejea masahihisho sahihi ya ufunguo. Kitu kwamba ukiwa unaelekea kulia unaongeza sharps, kuelekea kushoto unaongeza flats. Sio hivyo? Na huku unaongeza kwa intervali ya 5, hali kadhalika kurudi kinyume nyuma unapunguza kwa intervali ya 5. Au kurudi kinyume nyuma unaongeza intervali ya 4 na kwenda mbele mbele unapunguza intervali ya 4. Nadhani umenipata. Matumizi ya pili ni kuelewa uhusiano wa funguo. Cycle of fifth au mzunguko wa tano inasaidia wanamuziki kuelewa uhusiano kati ya funguo tofauti, kama vile funguo zipi zinahusiana kwa karibu na zipi zinahusiana kwa umbali. Funguo zinazokaribiana katika mzunguko zinachukuliwa kuwa zinahusiana kwa karibu. Maana yake ni kuwa zinashirikiana noti na kodi nyingi. Kwa mfano, C major na G major ni funguo zinazohusiana kwa ukaribu kwa sababu zinatofautiana kwa sharp moja tu. Kwa hiyo hii inawasaidia watunzi kujua kwamba funguo ipi imehusiana. Hata kama anatunga wimbo wake inakuwa rahisi kwake kuhama kwa sababu zile nyimbo zinakuwa zimefanyaje, zinahusiana baadhi ya kodi. Kwa hiyo inatumika na watunzi wengi kuhama. Anaomba anakuwa anajua kabisa kwamba kama ikitoka C, kama natunga wimbo wangu nataka uhame, ukitoka C ni rahisi kwenda G kwa sababu zinatofautiana sharp moja, si ndio hivyo? Lakini pia kama nimetungia G naweza nikahama rahisi kwenda D au nikaja E. Nadhani umenipata kidogo. Lakini pia matumizi mengine ni mapigo ya kodi. Mzunguko wa tano hutumika mara nyingi kuunda mapigo ya kodi laini, hasa katika mziki maarufu na wa kusifia. Kusogeza kupitia funguo kwa njia ya mzunguko hufanya mabadiliko ya kodi kuwa laini. Hufanya mabadiliko ya kodi kuwa laini. Mapigo maarufu ni kama vile 1 4 5. Kwa mfano katika C, F, C major unakuwa na C, una F na G inayotokana na uhusiano unaoonyeshwa kwenye mzunguko wa tano. Kwa hiyo kwenye mapigo hapa ya kodi nazungumzia kwa mfano vifaa vinavyotumia kodi za moja kwa moja kama gitaa. Kama gitaa ni rahisi zaidi kupiga gitaa ukiwa unajua uelekeo mzuri wa cycle fifth, kwa sababu unakuta kama unapiga ufunguo C, kodi rahisi kupiga pale ni 1 4 na 5, ambazo utakuta ni 1 ni hapa C, 4 ni F, lakini 5 ni G. Hali kadhalika kama unapiga G, nimesha utakuta G ni 1, 4 ni C, lakini hali kadhalika 5 ni D. Kama unapiga D hali kadhalika unakuta D ni 1, G ni 4, A ni 5. Kwa hiyo ni 1 kushoto, afu unakuja unamalizia ya kulia kwenye mapigo ya zile nyimbo za rahisi ambazo zipo katika mpangilio hivyo. Kubadilisha funguo. Mzunguko wa tano pia unasaidia wakati wa kubadilisha funguo, kutoa mabadiliko ya ufunguo. Na ikiwa utabadilisha kwenda kwenye ufunguo unaokaribiana kwenye mzunguko, itakuwa rahisi zaidi na laini kwa sababu zinashirikiana noti na kodi nyingi. Na hapa nitatolea mifano ya nyimbo. Cha kwa bahati mbaya sijaiweka kopi zake hapa, lakini nadhani nikielezea hizi nyimbo tunaweza tukazitafuta tukaangalia. Mzunguko wa tano unasaidia watunzi katika kuhama nyimbo. Nitatolea nyimbo za Kiswahili ambazo zinafahamika ili tuweze kuzifuatilia. Kwa mfano, kuna wimbo unaitwa Ni Mwezi wa Mama Yetu Bikira Maria. Kwenye ule wimbo umechorwa mwanzoni katika ufunguo G, lakini alivyokuja kuhama key upande wa mwishoni akaja akahamia kwenye ufunguo D, kwenye ile sehemu ya utuombee mama. Unakuta amehama D. Kwa naomba hii ina key, ina sharp moja, hii ina sharp mbili. Na ukiangalia kuna baadhi ya kodi za G zipo kwenye D. Kwa hiyo inakuwa rahisi kufanyeje kuendeleza wimbo pale ulipokuwa umeishia. Ndio maana inakuwa rahisi. Huo ni wimbo mmoja, lakini wimbo rahisi zaidi pia nitatoa mfano wa misa ya Mtakatifu Ana ambayo imetungwa na Father Kaeta. Sasa tunafahamu wote kwenye Mwanakondoo pale huwa inaama, natoka ufunguo mmoja naenda ufunguo mwingine. Na kadi ambavyo imechorwa huwa inachorwa tunaanzia F. Huwa tunaanzia F, lakini tunakuja kumalizia B flat. Tunachora F lakini tunakuja kumalizia B flat. Kanaomba hii ina flat moja lakini ina flat ngapi? Mbili hali kadhalika. Na kwa wale wapiga kinanda nadhani watakuwa wanafahamu kama utatokea huo wimbo umeupigia E. Si ndio hivyo? Ukiupigia E mwishoni tunakuja tunamalizia wapi? Tunamalizia A. Si ndio hivyo? Ili kusadifu zile ule uhamaji. Kwa sababu hizi zinapishana namba ya sharp moja, namba sharp moja inakuwa rahisi kwao kuhama, lakini pia kwenye utunzi inakuwa inasaidia hivyo. Nadhani ukitafuta hizo nyimbo ambazo nimezitoa kama mifano hapa ukaangalia, inaweza ikawa ni rahisi, lakini kifupi tu ni kwamba circle of fifth inatusaidia kubadilisha funguo wakati wa utunzi wa wimbo ili kufanya wimbo uwe mzuri zaidi. Kujenga skeli. Mzunguko wa tano ni zana muhimu wakati wa kujifunza jinsi ya kujenga skeli na kuelewa jinsi skeli zinavyohusiana. Kwa kuanza na ufunguo fulani na kusogea kwa mwelekeo wa saa au kinyume cha mwelekeo wa saa, unaweza kujenga skeli zinazohusiana na sahisho la ufunguo. Chini ya video hii pia tutaweka linki ya skeli au ngazi za muziki, jinsi ya kutengeneza skeli au ngazi ya muziki. Ukifuatilia hapa utakuta kwenye kutengeneza scale tulikuwa tunatumia kitu kinaitwa tetrachord. The tetrachord, kwa tulikuwa tukianza na ufunguo C major, kuna tetrachord mbili. Tetrachord ya juu na ya chini. Ile ya juu tukiitumia tunatengeneza ufunguo G. Lakini ile ya chini tukiitumia tunakuja kutengeneza ufunguo F. Hali kadhalika imesha kwenye kujenga scale, tukitaka kutengeneza ufunguo wa chini tunatumia tetrachord ya chini ya F. Tukitumia ya juu tunatengeneza C. Hali kadhalika imesha kwenye circle of fifth nzima unaweza ukafanya hivyo kwamba ukitaka ukitumia tetrachord ya E ya chini unaweza ukatengeneza ufunguo A, lakini ya mbele yake unaweza ukatengeneza B au C flat. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba circle of fifth inatumika katika kujenga scale. Inaweza kusaidia kujenga scale kwa urahisi zaidi. Chini ya video hii tutaweka video ya scale au ngazi ili tuweze kuona jinsi ya kujenga scale au ngazi. Lakini ikiwa ina mfano mzunguko katika vitendo, ikiwa unaanza katika C major na kusogea kwa mwelekeo wa saa hadi G major, utagundua kuwa G major ina sharp moja ambayo ni F sharp, F inakuwa imepandishwa, wakati C major haina. Lakini kusogeza D major inakuwa ina sharp mbili ambayo ni F sharp pamoja na C iliyopandishwa na kadhalika. Kinyume chake, ukisogea kinyume cha mwelekeo kutoka C major unafika F major ambayo ina flat moja ambayo ni B flat, na B flat major ambayo ina flat mbili na kadhalika. Kwa unavyoenda kushoto flat zinaongezeka, unapoenda kulia sharp zinaongezeka. Hicho ndo kitu rahisi zaidi kwenye matumizi ya circle of fifth. Mzunguko wa tano ni zana ya kuona ambayo inasaidia wanamuziki kuelewa sahihisho za ufunguo, uhusiano wa ufunguo na mapigo ya kodi. Lakini inaonyesha uhusiano kati ya funguo kuu na ndogo ambazo zimepangwa katika mzunguko kulingana na vipindi vya tano kamili. Kwa kutumia mzunguko, wanamuziki wanaweza kuhamasika kupitia funguo tofauti na kufanya maamuzi bora wanapounda au kuendeleza muziki. Asante sana kwa kutufuatilia. Kama ni mara yako ya kwanza